Kuna tofauti ya kunya na kuzaa. Sasa yeye akawa amezungumzia kuhusiana na kwamba kama mama yake na Zuchu alizungumza hivi basi amwambie mwanaye aolewe sijui na nini na nini na vitu kama hivyo.
Nataka kumwambia mtu kama ukisikia mtu kasema kitu, fuatilia kwanza ujue mwanzo wake mpaka mwisho wake amesemaje. Sababu mimi ile kauli nilivyotoa sikusema hivi ile tu, ina ufafanuzi wake ndani yake. Sasa kuna watu wengine wanapenda kuvamia mambo ya watu, ndo kama kina hao midomo yao bwaku bwaku, wana vipwate. Mtu mwenye kipwate unaweza kurukia kitu ambacho sio chake. Kama mfano hivi unaona rais wetu amevyofanya hii tours na nini, wengine manake anaigiza. Nyinyi hamjui thamani ya kile kitu. Hebu fuatilia kwanza ujue thamani ya kitu. Kwa sababu mtu kama yeye yule mimi ala nisumbui. Domokaya analotaka lolote mdomoni anasema. Wenye hasada zenyewe ndio wao wao. Wenye husda na hasada za watoto wenzao. Maana yeye anayoyafanya hayaoni. Maana kama na yeye anayoyafanya tungeanza tukakaa tukamsema anafanya hichi anafanya hichi. Yeye hayaoni, anayaona ya wenziwe. Mimi hata wanisumbui. Kwa hiyo yeye akiamua aseme mpaka aseme afanye nini. Lakini hiyo ni kawaida kwa sababu wanasema fumbo mfumbie mjinga mwerevu huling'amua.
Waga una neno lako moja, kila nikiangalia interview zako nasema mimi maneno hayanisumbui. Ni jambo ambalo pia unamjenga Zuchu kwenye ukiwa unapata nafasi ya kuzungumza naye
sana, na hasa alipokuwa anaanza kuhangaikia hii habari ya kuimba, wakati huo anahangaika pale kwa Diamond anasota, nilikuwa nikimpa moyo sana kwamba usisumbuke na maneno na vuta subra. Subra, vuta subra, vuta subra. Miaka 4 na nusu alihangaika, anakwenda anarudi, analia, anafika mpaka kufika miaka 3 akawa kishachoka, yuko tabani analia, na ambaye vuta subra. Kwa maneno sijui alivyoanza, nikamwambia usihangaike na maneno ya watu. Tizama unataka kufocus, unataka kufanya kitu gani? Usipofocus unataka kufanya kitu gani? Ukisikiza maneno utafika mbali.
Msemo unasema kwamba mwenye uchungu huwa ni mama. Ndio mara nyingi anakuwa na uchungu na mtoto wake. Unajisikiaje pale ambapo watu hata ukipita mitaani au ukikutana na comment mitandaoni watu wanamsema vibaya Zuchu, wewe kama mama huwa unajisikiaje?
Sijisikii vizuri, lakini hata sijali. Najua maneno hata kwenye majagi yapo sasa hivi. Mbali ya kanga na majagi pia anaandikwa maneno sasa hivi. Kwa hiyo mambo ya maneno hayo mimi mwenyewe nikiwa nimeamua kumwambia mtu maneno atakoma. Hata haya ni sijali, kwa sababu mimi watoto wa wenzangu au mtoto wa mwenzangu yote Mwenyezi Mungu amenijalia, namwombea riziki apate zaidi na zaidi. Na akiwa anafanya kitu kizuri basi nazidi kumwombea dua Mungu amjalie afanye vizuri zaidi, apate zaidi. Na vipaji hapa Tanzania kwetu viko vingi. Kwa hiyo mimi sijali maneno ya watu. Watu binadamu husda kazi zao. Na mtu wengi wanaosema maneno machafu ni hasada, husda, choyo. Maana angeweza kufanya yeye angefanya, lakini yeye hawezi. Na angeweza mwanawe angenyamaza kimya. Kwa hiyo mimi vitu kama hivyo havinishughulishi, nacheka tu, naona kitu cha kawaida.
Msemo unasema kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza. Nataka nikumbushie kuna kauli moja uliwahi kuizungumza ambayo mimi pia kupitia Bongo Touch nilifanya interview na msemaji ambaye amekuwa akijiita msemaji wa watu na vitu kama hivyo. Ulisema kwamba kuna tofauti ya kunya na kuzaa. Sasa yeye akawa amezungumzia kuhusiana na kwamba kama mama yake na Zuchu alizungumza hivi basi amwambie mwanaye aolewe sijui na nini na nini na vitu kama hivyo. Ndio maana nikasema usilolijua ni usiku wa giza. Kwa kauli yake ile ambayo aliamua kukujibu wewe kwa kuzungumza yale maneno, kwako wewe unaweza ukazungumza nini kama mama ambaye unafahamu mambo mengi kuhusiana na mwanao?
Nataka kumwambia mtu kama ukisikia mtu kasema kitu, fuatilia kwanza ujue mwanzo wake mpaka mwisho wake amesemaje. Sababu mimi ile kauli nilivyotoa sikusema hivi ile tu, ina ufafanuzi wake ndani yake. Sasa kuna watu wengine wanapenda kuvamia mambo ya watu, ndo kama kina hao midomo yao bwaku bwaku, wana vipwate. Mtu mwenye kipwate unaweza kurukia kitu ambacho sio chake. Kama mfano hivi unaona rais wetu amevyofanya hii tours na nini, wengine manake anaigiza. Nyinyi hamjui thamani ya kile kitu. Hebu fuatilia kwanza ujue thamani ya kitu. Kwa sababu mtu kama yeye yule mimi ala nisumbui. Domokaya analotaka lolote mdomoni anasema. Wenye hasada zenyewe ndio wao wao. Wenye husda na hasada za watoto wenzao.
Maana yeye anayoyafanya hayaoni. Maana kama na yeye anayoyafanya tungeanza tukakaa tukamsema anafanya hichi anafanya hichi, yeye hayaoni, anayaona ya wenziwe. Mimi hata wanisumbui. Kwa hiyo yeye akiamua aseme mpaka aseme afanye nini, lakini hiyo ni kawaida, kwa sababu wanasema fumbo mfumbie mjinga mwerevu huling'amua. Mimi Mswahili na ni Mzanzibari. Kwa hiyo nikitoa fumbo kama lile, sikiliza kwanza kwenye ufafanuzi wangu nimesema nini. Mimi pale nilisema kwa sababu ile ya kusema vile, sema kwa sababu ya kutumia lile neno tu labda kumi. Lakini kuna watu wana watoto hapa. Watoto wao wako kwenye nafasi nzuri nzuri, makubwa, majeshi, madaktari, manini. Lakini kawatizame mama zao. Wanalala kwenye vigodoro vina kunguni. Maisha magumu, hawawashughulikii, wamewatupa. Ile ndio kutupa uchafu. Namaanisha hivyo. Kwa nini na sisi vile vile sio kila mtoto anakuwa anaongoka? Na unaweza kumlea mtoto vizuri, lakini baadaye akaja akakudharau, asikuthamini. Ndio Mwenyezi Mungu akatupa maradhi yale tunakuja tunayatoa duniani. Yale sio watoto wako, yale maradhi Mungu kakupa. Lakini wanakuweko na watoto ambao wanakushughulikia wewe na wanakuthamini kama wewe ni mama. Ndio wale sasa watoto wanaojua kama huyu ni mama yangu ananithamini. Lakini yale mengine nani tuliotoa ndo kama tumetoa uchafu tumboni ile. Ndo wale hawajali huyu mama hawanini, lakini uwezo anao. Na wengine wanaweza kuwa maskini, hana kitu, lakini akisikia mamangu anaumwa kidole tu amekukimbilia mbio, mama nikukorogee uji. Japo wewe mwenyewe mama utampa haya, mama mwanangu kanunue hichi, lakini anakuthamini, anakuengaenga. Wale wote ni watoto walozaa watoto kama wale. Tena bora mtoto awe anakuthamini, bora awe hana hela lakini akuthamini, kuliko akiwa na pesa hana thamani. Ndio uchafu wenyewe huo tuloutupa. Yeye sasa kama hajui Kiswahili anajifanya mzungu, aulize na angatazame ile interview nilivyoisema, nimeifafanua. Sasa kila kana laloliona anabwakia la mpira analirukia yeye, la sijui la Bongo Flava analirukia yeye, la Jacob kalirukia yeye, sijui anaonekana yeye anajua kusema sana, sijui aonekane yeye mkobelela yule, sijui kama ndo anaweza sana. Mimi hanishughulishi, hata washughulishi hao hao, mimi hanishughulishi.
Mimi nilipenda kwa sababu wewe sio mtu wa mitandaoni kujibizana na watu. Kuna nafasi huwa unapata walau kuwashauri watu ambao unaona wanapita nje ya mstari?
Kama wale nao waweza, kuna nafasi napata nawaambia vijana wengi mimi hata wao huko mitaani huwa, alafu hata vijana wengi wanakuwa wananiogopa ogopa kwa sababu nawaambia maneno. Akaniona mama huyo jamani, hapo tu hapo mama huyo kwa sababu nina tabia ya kuambia kitu hichi kitu hichi, kwa nini hivi, kwa nini unafanya hivi, kwa nini unafanya hivi, kwa nini unafanya hivi. Kwa hiyo ninaowaweza nawaambia, lakini kuna wengine hawawezekani. Unaweza ukamwambia akaja akakudhalilisha mbele ya umati wa watu, unatiza.